So ninyi mnataka amani, lakini amani ndio inapotea.
Religious leaders in Taita Taveta County have added their voices on the LGBTQ debate, even after President William Ruto made his position over the Supreme Court ruling known. Hezron Kimari reports from Voi.
Well, even after President William Ruto expressed his stand or his position as the head of state of this country concerning the Supreme Court ruling on the LGBTQ matter, leaders from other counties, especially here in Taita Taveta County, have also expressed their concerns and now are pushing upon maybe the parliament to make some of the amendments. And let's hear what they had to say.
Tumekutana leo kama wahubiri wa dini tofauti tofauti, na tungependa tu kusema ya kwamba tunalaani ule uamuzi ambao ulitolewa wa kuruhusu hao wasagaji na hao ushoga ili ya kwamba wao wanaweza kuandikisha association yao, kwa sababu kulingana na Biblia imekatazwa, ni abomination. Kulingana na mila na itikadi zetu pia imekatazwa. Kwa hivyo sisi hatuungi mkono, na tungependa ya kwamba serikali, kama ni bunge, kama ni sheria kumalizwa, kubadilishwa, hata kama ni Supreme Court ni kuvunjwa tu, kutengezwa kitu kingine ni sawa sawa, lakini hatuungi mkono na tunalaani kabisa kabisa.
Ikiwa tutakubali leo wasagaji na washoga wawe na association yao ama wawe na NGO yao, kumaanisha waruhusu waizi wajisajili, waruhusu wagaidi wawe na chama chao, waruhusu wauzaji wa madawa za kulevya wawe na chama chao, wawe na NGO chao.
Mimi kama mama nasikia uchungu sana kwa hili swala, kwa sababu watoto wetu ndio wanaoangamia. Kwa hivyo sisi CICC tunapinga vikali na kulaani kitu kama hichi, na Mwenyezi Mungu pia hatokubaliana na wao, kwa sababu Mungu amelikataza swala hili, katika Qurani imekataa, katika Biblia imekataa. Kwa hivyo kwa nini sisi tuweze kukubali swala kama hili?
Nashukuru kwa sababu ya hii nafasi kupata juu ya swala hili ambalo umeliuliza mtangazaji, kwamba shule zetu hizi za watoto wa kiume peke yao na wasichana peke yao, kama inawezekana kuwa nao wanachangia sana sana kufanya vitu kama hivyo. Mimi kwa mtazamo wangu naona sana inawezekana, kwa sababu vijana wengi wanapotoka kwa hizo shule wakija manyumbani utakuta wamebadilisha tabia sana, lakini kuliko wale ambao wamekuwa na mchanganyo wasichana na wanaume. Lakini hizi kama kwa mfano ulivyotoa mfano Bura Girls, I mean Mari Kenyatta, inachangia pakubwa sana.
Well, as you have heard, those are sentiments or opinions of religious group leaders here in Taita Taveta County on LGBTQ matter. And now they are appealing, or they are asking the parliament maybe to put some of the amendments in the constitution. Reporting for KTN News from Voi, I'm Hezron Kimari.